Wanawake TV.
Kuna uhitaji mkubwa wa msaada wa kisheria hapa nchini. Tayari kampeni hiyo imewafikia wananchi 383,293 katika mikoa 6 ya Dodoma, Manyara, Shinyanga, Ruvuma, Singida na Simiyu. Kupitia kampeni hiyo, migogoro takriban 511 ilitatuliwa. Aidha, kampeni imetusaidia kubaini maeneo yepi yana migogoro mengi zaidi kwenye jamii zetu, na tumebaini kwamba maeneo ya ardhi, matunzo ya watoto, ndoa, mirathi, ukatili wa kijinsia na madai ndio maeneo yenye malalamiko makubwa sana. Sasa nitake Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na wadau kutekeleza kamilifu mfumo wa utoaji wa msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria zilivyo. Hili ni jambo jema, na kama wasemavyo wadau wa msaada wa kisheria kwamba legal aid is not an expense but an investment to social justice. Kwa tafsiri sio rasmi ni kwamba msaada wa kisheria si gharama, lakini uwekezaji kwenye haki za watu. Hivyo wale wote wanaoguswa na haki za jamii tunaomba wajitokeze kuunga mkono jitihada hizi. Hapa tunawekeza kupatikana kwa haki za watu. Jambo jingine uliloligusia Mheshimiwa Jaji Mkuu ni ushirikiano katika kujitathmini na kubaini mapungufu yetu katika taasisi zetu, nami na kuunga mkono kwenye hilo. Kama ulivyofanya kwa REPOA, niombe taasisi nyingine zote tushirikiane kwenye kujitathmini, kubaini mapungufu na tuchukue hatua kwa pamoja kurekebisha mapungufu tutakayoyabaini. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kama nilivyokwisha elezea, jitihada kubwa zimefanyika kwa lengo la kuimarisha mfumo wa haki jinai. Na kwa kuwa tunaendelea na mchakato wa kuimarisha mfumo wa haki jinai hapa nchini, niliona itakuwa vyema hotuba yangu leo, kwa kuwa ni hatua za haki jinai zinaendelea, tunasubiria mpango kazi ili tuutekeleze kuelekea kwenye upatikanaji vyema, mtiririko mwema wa kupatikana kwa haki. Nimeona nichokoze pia kuangalia vile vile umuhimu wa kuimarisha mfumo wa haki madai. Na kwenyewe pia kuna malalamiko, kesi zinacheleweshwa, mzunguko ni mkubwa, hatua kwa hatua. Kwa mfano, katika mahakama za wanasema kwamba inachukua hadi miezi 12 kwa shauri lililoko katika mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi kusikilizwa hadi kuhitimishwa. Na kwa upande wa mahakama kuu, sijui baada ya marekebisho haya kuchukuliwa, lakini inachukua hadi miezi 24 kwa shauri kusikilizwa hadi kutolewa hukumu. Sasa hii inachukua muda mwingi wa wadau wanaohusika kwenye mashauri haya, na wanapoteza muda wa kufanya mambo mengine muhimu kwa jamii. Kwa niombe sana na huko nako kutupiwe jicho, kufanywa maboresho na haki kwa upande wa madai iweze kupatikana. Jambo jingine ambalo kwa mara nyingine nataka kulitilia mkazo ni kuharakishwa kusikilizwa kwa kesi za kibiashara. Tunapovutia mitaji na uwekezaji nchini na kufungua fursa za kibiashara, tunatambua kwamba uwekezaji huambatana na masuala ya kisheria na migogoro ya kibiashara. Ni vyema kwa mahakama zetu kutoa umuhimu kwa mashauri ya aina hiyo pia. Mheshimiwa Jaji Mkuu, ibara ya 107A kifungu kidogo cha pili A mpaka E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka kanuni za kuzingatiwa pindi mahakama zinapotoa uamuzi wa mashauri mbalimbali. Kanuni hizo ni kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii na kiuchumi, kutochelewesha haki bila sababu ya msingi, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro na kutenda haki bila kufungwa kupitia kiasi au kasi ya masharti ya kiufundi yanayoweza kukamilishwa kutenda haki. Hapa Mheshimiwa Jaji Mkuu, nataka ni kupongeze tena wewe na mahakama kwamba hatua nyingi hizi mlizochukua Zimekwenda kupunguza mambo mengi kati ya haya tuliyoyasema. Ucheleweshaji wa kesi umepungua kwa kiasi fulani, lakini pia mmeanza kuchukua hatua za usuluhishi kupunguza muda wa kesi kusikilizwa kwa muda mrefu mahakamani. Lakini pia unapochukua hatua za usuluhishi unaharakisha kupatikana kwa haki na haileti machungu na maovu. Unajua, hukumu inaleta machungu na maovu kwa anayehukumiwa, kwa yule ambaye haki haiendi upande wake. Lakini usuluhishi wote wanakubaliana, kwa hiyo inaondosha machungu na maovu. Kwa ningeomba sana kwamba tuifuate ibara ile ambayo nimeisoma, ambayo ina mambo manne, moja likiwa ni kutenda haki kwa wote, kutochelewesha haki, kutofungwa na masharti ya kiufundi kupitia au kupita kiasi, na kutoa kipaumbele katika usuluhishi. Hivyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, majaji, mahakimu na mawakili wa serikali na wa kujitegemea, tukitekeleza ibara hiyo kwa dhati, maana yake tunajiepusha na kuahirisha mashauri mengi mara kwa mara, na hatutatumia muda mrefu wa mahakama kushughulikia masharti ya kiufundi na kuwekeana mapingamizi yasiyoisha. Sababu tukienda kwenye mahakama huko, wenzetu ni mafundi sana wa kutumia vipengele vyenu, mapingamizi mengi, na kila mapingamizi yakiwekwa jaji inabidi ahirishe, aende kwanza akaangalie pingamizi linasemaje, apange tena tarehe. Kwa hiyo tukienda kwenye usuluhishi haya yote yanaondoka na mambo yanakwenda kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, upo uhusiano mkubwa kati ya haki na maendeleo ya kiuchumi. Tunapoendelea kuvutia mitaji nchini na kuongeza fursa za uwekezaji, ni lazima tuishi na kuzungumza lugha ya kibiashara na uwekezaji. Mwekezaji anathamini sana muda, kwani muda ni mali, na hapa namaanisha mwekezaji wa ndani na yule wa nje. Na ndio maana ni lazima mitazamo ya wadau wa mahakama nchini ijielekeze kwenye kupunguza muda unaotumika kwenye mashauri ili wananchi watumie muda wao kwengine kwenye masuala ya uzalishaji. Lakini pia nataka nikupongeze kwa hatua mlizochukua za sasa kuanza kufundisha mahakimu wetu na majaji masuala ya financial crimes kama mlivyofanya ndani ya wiki hii, na wataalamu wetu wako hapa. Lakini nakumbuka kule nyuma pia mliwahi kukaa na kuangalia mtayatizama vipi masuala ya uwekezaji. Sasa haya yasiyo yanafanywa mara moja yanakupita, lakini yawe yanafanywa muda baada ya muda. Nashauri mahakama ziwe mstari wa mbele katika kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro, na endapo wanaohusika wakilazimika kuendelea kupata haki mahakamani badala ya usuluhishi, basi mahakama zisaidie mashauri yaishi mapema bila kuathiri ubora wa hukumu zinazotolewa. Mtakubaliana nami kwamba usuluhishi tofauti na mahakama, kama nilivyosema, hauachi makovu ya hasira, hivyo kutoa nafasi ya mahasimu kuendelea kufanya kazi pamoja licha ya kutofautiana. Kwa hiyo ndugu zangu, suluhishi unaweza kuwa ni njia nyingine ya kuimarisha haki madai. Nitoe rai kwa vituo vya sheria nchini pamoja na shule ya sheria kuongeza kasi ya kuandaa wataalamu katika tasnia ya usuluhishi nchini. Aidha, niitake Wizara ya Katiba na Sheria kukaa na wadau wa usuluhishi na kubainisha maeneo yanayotakiwa kufanyiwa kazi zaidi, ikiwemo uwezekano wa hitajio la kutunga sera ya usuluhishi. Kwa upande mwingine, mawakili nao waanze kuiona fursa hii na kutafuta namna ya kunufaika nayo. Nchi nyingi zinazovutia mitaji na uwekezaji, mwelekeo wake ni utatuzi wa migogoro kwa njia za usuluhishi. Ni wakati muafaka nasi taifa kama taifa la Tanzania tujielekeze huko. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu zangu, mnafahamu kwamba kwa mujibu wa ibara ya 107A kifungu kidogo cha kwanza Cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka yenye kauli ya mwisho wa utoaji haki nchini ni mahakama zetu. Hivyo mahakama ina dhima kubwa katika kutekeleza jukumu hili. Waheshimiwa majaji na mahakimu, katika utendaji kazi wenu mnapaswa kukumbuka kwamba kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mungu. Hivyo mnawajibika kuifanya kwa uadilifu mkubwa. Mimi naamini ukitoa hukumu kwa dhulma, unajua kabisa kwenye nafsi yako kwamba umedhulumu haki ya mtu au haki ya jamii. Alisema mmoja wetu hapa kwamba maandiko matakatifu yanatuambia dhambi ni aibu kwa jamii, na ukitoa hukumu ya dhulma umetenda dhambi na unaipelekea jamii aibu. Kwa nini aibu? Kwa sababu inawezekana kabisa uliyemdhulumu kwenda jela bila kosa ameacha familia, watoto na ndugu wategemezi. Sasa wakikosa wa kuwahudumia ni aibu kwao, wanaathirika, wanahangaika, ni aibu kwao. Kwa hiyo umefanya aibu kwa jamii. Sasa niwaombe sana kuzikanya nafsi zijiepushe kutoa hukumu za dhulma. Mafundisho ya Kikristo na yale ya Kiislamu yanatufundisha kuhusu umuhimu wa haki. Biblia katika Mithali sura ya 14 mstari wa 34, na ametaja mmoja wetu hapa, inasema haki huinua taifa. Na kwa upande wa dini ya Kiislamu tunaambiwa kwenye haki usisimamishe batil, na kwenye batil haki haisimami. Kwamba kwenye haki iwe haki na kwenye batil iwe batil, tusivichanganye. Na unapochukua nafasi ya haki ukasimamisha batil, basi umeshafanya dhambi na ile aibu kwa jamii itakuandama. Ndugu zangu majaji na mahakimu, ninyi nyote mliapa kwa kushika vitabu vya dini zenu, hivyo mnalazimika kusimama katika misingi ya haki kama miongozo ya dini zenu inavyotaka, pamoja na imani zenu za dini, lakini pia katiba ambayo ndiyo sheria mama katika ibara 107A imeweka kanuni za kuzingatiwa, na moja ya kanuni hizo ni kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii na kiuchumi. Hivyo mnadhima kote kote, mnadhima mbinguni ya kutenda haki, lakini mnadhima hapa duniani ya kutenda haki kama mnavyotakiwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo neno la kuondoka nalo kwenye kilele cha wiki hii ya sheria ni kutenda kwa haki. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nirejee kutambua na kupongeza hatua kubwa za kimageuzi zilizofanyika kwenye muhimili wa mahakama. Serikali inaendelea na itaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuimarisha utendaji wa mahakama nchini. Ulisema kwenye matakwa ya kisiasa basi lolote linawezekana. Nami nataka nikuhakikishie kama mkuu wa nchi kwamba bado nasimama na kutaka haki ya watu isimame. Kwa hiyo takwa la kisiasa lipo na tutajitahidi kutafuta rasilimali za kukuwezesheni muweze kusimamisha haki vyema. Serikali itaendelea kusisitiza umuhimu wa mahakama kutofungwa na masharti ya kiufundi na kuhimiza matumizi ya usuluhishi. Nirejee pia rai yangu kwa mahakimu na majaji kusimama daima katika misingi ya haki.
Wanawake TV.